Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine ambacho tupo katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tukifuatilia mkutano wa Simba Sport Club uliofanyika hapa katika ukumbi huu katika siku ya leo. Huu mkutano ulikuwa kwa ajili ya kuambia wanasimba mambo mazuri yanayokuja Simba Sport Club, akiwepo mdhamini mkubwa wao ambaye anaitwa Mo Dewji. Kwa hapo ni nje ambapo tupo sisi tunaonesha hivi hapa. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Kama ulivyoona hapo au hizo ni bajaji ambazo zinawaingiza mashabiki wa Simba wale ambao wametoka kwenye mkutano baada ya kuulizia yale yote aliyoongea Mo Dewji. Na hiyo bajaji ni shabiki ya Simba Murwa, kama mlivyoona bendera ya Simba Sport Club. Wengine hao hapo ni watu ambao wanashuhudia magari ya wana Simba Sport Club, wale matajiri matajiri wanaoondoka kwa ajili ya kitu hicho. Kwa kitu kilichokuwepo hapa ni kwamba Mo Dewji ameongea yaliyomo na yaliyokuwa katika moyo wake kwamba kweli kocha alifanya vizuri, lakini alikuwa anamchukia sana pale ambapo amefungwa na Sevilla mwaka jana, alivyotoa draw na Sevilla mwaka jana, wakati Sevilla ilikuwa imepigwa 3-4-1, lakini mwisho wa siku akawatoa wachezaji ili kusudi eti kila mchezaji acheze kwa kufuata historia au atengeneze historia ya kucheza na Sevilla baada ya kutengeneza CV. Okay, Mo Dewji ameongea hivyo na wanasimba wakicheka na kufurahi, maana wengi sana kocha huyo walikuwa hawamtaki. Huyo kocha anaitwa Patrick Aussems. Kwa kutangazwa kwa kocha kuja, wamesema wiki ijayo ndio watatangaza kocha wa Simba. Kama unavyoona ni mashabiki na huyo ni mama aliyemvaa Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Haya ndio yaliyojiri katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.